Ujinga mko nayo Chichi, mkiwa na Diamond wako M-Kopa. Uta tu clout chase, mnakula chase hapa to ujinga, hata ni kama hamkuenda hata hamjui. Last time nilifukuza Diamond wa M-Kopa, ukakuja ukaambia watu, "Oh, tumeachana, tumeachana, mimi sitakubali kutumika, ameenda, mimi hata sitaki kumuona tena." Akaenda kwa ile single room ya JB. Akaenda kuingia live, anaulizwa huko si kwa JB, anasema yeye ameenda kwake. Asubuhi yake alikuwa kwa Chichi. Takataka wewe. Unadhani sisi ni wajinga? Mtu ashaona fame imeisha. Sasa anaanza kulambalamba Mkamba matako. Hebu jiulize swali moja ukiwa na kichwa mzuri. Kwani mbona Nana wakati ameenda, Chichi ameanza kukuja kusema wameachana na Diamond wa M-Kopa? Mbona? Jiulize tu swali moja. Mbona umekuja kusema leo wakati tu Chichi ameenda, nani Nana ameenda? Hata 24 hours haijaisha. Hata haijaisha, wewe umekuja, tumekosana na Diamond wa M-Kopa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akiwa uchi, uende umuanike. Usidhani hatujui. Usidhani hatujui Chichi. Nakwambia unaweza danganya hawa comment section, lakini mimi huwezi, unanijua, unajua mimi ni nani wewe. Juzi umekataa na pesa ya watu. Umekataa na pesa ya watu. Umewarudishia ama hukuwarudishia? Osi, wacha niulize, niwaulize aje. Mtu amekataliwa na wazazi wa bwana yake. Una force nini? Kwanza baba yake alikuwa ananiambia, Kamambo huyo msichana huyo, Chuchu, sijui Njuchu, asirudi kwa hiyo nyumba. Asirudi na asikaribia hata Mkamba. Mkamba ni venye ananga, Mkamba ananga madharau. Hange avoid na walimpata kwa nyumba. Ananga madharau Mkamba. Na ndio maana Mkamba alitoka kwa hiyo nyumba, akawaachia nyumba na huyo goon wake. Nasikia alikuwa amekuja na goon na maid wake bado. Mnajua mimi nimewanyamazia sana Chichi. Mkadhani mimi ati ni Simba imekufa. Buda. Before hata huyo Diamond wa M-Kopa, mbona tukiwa Mombasa alikosa kunipiga? Mbona alikosa kunipiga? Alikuwa amesema ataniitia vijana wanipige. I think Chichi ni yeye alikosa kumpea pesa ya kulipa goons. Kwanza Diamond wa M-Kopa, before kwanza ukuje uniaddress, kwanza uende utairiwe, kipi wewe. Uende utairiwe na ujifunze kutafuta pesa yako, si pesa ya msichana. Usiwekwe na msichana takataka hii. Na nani nikwambie, na Nana, wacha nikwambie, saa hii umebakisha 16 hours. By kesho jioni kama utakuwa umerudi huko wewe. By kesho jioni utakuwa umerudi huko. Tunaenda tena Makueni. Na usikuja kutulaumu wewe. Usikuja kutulaumu. Takataka hizi. Mnadhani mtakula na jina ya Mkamba hii Nairobi? Hiyo ujinga mko nayo, hiyo ujinga mko nayo Chichi. Mkiwa na Diamond wako M-Kopa. Uta tu clout chase, mnakula chase hapa to ujinga, hata ni kama hamkuenda hata hamjui. Last time nilifukuza Diamond wa M-Kopa. Ukakuja ukaambia watu, "Oh, tumeachana, tumeachana. Mimi sitakubali kutumika. Ameenda, mimi hata sitaki kumuona tena." Akaenda kwa ile single room ya JB. Akaenda kuingia live, anaulizwa huko si kwa JB, anasema yeye ameenda kwake. Asubuhi yake alikuwa kwa Chichi. Takataka wewe. Unadhani sisi ni wajinga? Mtu ashaona fame imeisha. Sasa anaanza kulambalamba Mkamba matako. Hebu jiulize swali moja ukiwa na kichwa mzuri. Kwani mbona Nana wakati ameenda, Chichi ameanza kukuja kusema wameachana na Diamond wa M-Kopa? Bona jiulize tu swali moja. Mbona umekuja kusema leo wakati tu Chichi ameenda, nani Nana ameenda? Hata 24 hours haijaisha. Hata haijaisha, wewe umekuja, tumekosana na Diamond wa M-Kopa, arudi kwake. Mimi sitakubali kutumika. Unajaribu kucheza na akili ya watu, si ndio? Unadhani venye unacheza na akili ya watu hapa, mimi akili yangu unaweza itumia hivyo, unaweza cheza nayo hivyo? Huyo Diamond wa M-Kopa mnasema hadi hakukuja na yeye. Diamond wa M-Kopa kuna mtu amemuona Kware akinunua vitunguu na nyanya, sawa? Kuna mtu amemuona Kware Rongai, wenye wanajua Rongai. Mimi information inanifikianga on time. Kuna mtu ameona huyo Diamond wa M-Kopa kwa soko ya Kware akinunua nyanya na vitunguu. Chichi, acha kutubeba kama hizo matako zako bado. Tumekunyamazia sana wewe. Ulitoka kwa Mkamba ukadhani umeacha Mkamba kama umemkanyangilia pale chini. Umbwa hii. Saa hii umeanza kuona Mkamba umeisha, umeanza kurudi kujirudisha tu wewe mwenyewe. Mkamba hata hakuongeleshi wewe, sijui hata unatoa maneno wapi. Unakaa kulia. Sasa ulikuwa unalia nini? Ulikuwa unalia nini? Ulikuwa unalia nini? Takataka hii. Nyi, nataka kurudi kwangu. Nyi, nataka kurudi kwa bwana yangu. Nyi. Mkamba anakuambia Nana anataka kurudi. Isitoshe hata nani huyu mwingine, huyu anaitwa aje? Huyu anauzanga manguo anaitwa aje? Anita bado anataka kurudi. We mwenyewe Twiga unataka kurudi. Ai? Chichi, wacha niwaambie. Chichi watu walikataa kumsupport, hata ule alikuwa anaitwa Anon Babe, wakati aliona Chichi ameanza kufuga wanaume kwa nyumba, aliacha kumsupport. Period. Na ndio maana amejaa ujinga hivi. Anataka kujifanya wanarudiana na Mkamba ndio aendelee kupewa hiyo ile support alikuwa anapewa. Kuna kitu kingine. Anajiita Brakabadaseda, sijui Brakabadaseda, sijui ana ya nini. Ya kudinywa kuma ilikuwa inalia kama risasi, kama bomb. Pocho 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 pocho. Wewe hata unaweza enda kuambia watu uli trend juu ya nini? Unaweza. Kuma ilikuwa inalia kama bomb. Pocho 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 pocho. Ulikuwa unachokorwa na Mkamba kama takataka. Haukuwa hata unaona mbele. Unataka kumpatia commissionary. Umegonga missionary, umekaa na jicho moja hivi. Umempea dog style. Umepagwa. Mliona hiyo kitu venye ilipigwa kama takataka. Mkamba alikuwa na irarua. Alafu unakuja na Diamond wa M-Kopa, takataka fulani hapa imechora matatu hadi kwa makende. Unakuja kututishia na Diamond wa M-Kopa na venye ni mfupi. Venye huyo Diamond ni mfupi. Mtu anataka kutumia Mkamba. Unataka kutumia best yangu venye ulimtumia takataka hii. Nimerudi, nimerudi. Wazazi walisema usiwahi kanyanga, usiwahi hata ongelesha Mkamba wewe takataka hii. Ni venye sijai kuambia. Wazazi walisema usiwahi hata thubutu. Na kuna maneno ingine mzito wenye walisema na sitaki kuongea saa hii. Nimekupea warning. Kaa mbali na Mkamba. Chichi, sijui ostrich wewe. Kaa mbali na Mkamba. Endelea na hiyo content yako ya kudinyadinywa huku. Anza kudinywa kutoka Tanzania, malizia Kenya. Anza Kenya, malizia Burundi. Sawa? Tafuta sasa mwingine Burundi. Wakati ushatembeza kinembe na huko na huko na huko na huko, unataka kuletea Mkamba. Mkamba hata ulisema ananuka mdomo, ukasema hata huwezi mbebea mimba, hata ukipata ni mimba yake unatoa, utatoa utupe.
Ulikuwa unampatia hadi katakudu yako. Yaani ulikuwa unatumia Mkamba. Wacha si vita, ulikuwa unapiga Mkamba. Si kumtumia vibaya, ulikuwa unamwambia hadi avae katakundu kwa macho, avae katakundu. Katakundu yako Chichi, na venye unajua wewe ni mchafu. Kunyamba unanyamba, suruali pale inakaa ni kama imechomeka pale kwa kashimo ya matako. Nikaa imechomeka, inakaa brown brown. Halafu nyinyi, nataka kurudi kwangu, nataka kurudi kwangu. Saa yenye umeona views zimeisha, views zimefika 400, umeendea views na kwenda kuharibia Mkamba jina. Watu waishi kuona Mkamba ni mbaya. Mkamba ataishi kuwa star kwa hii TikTok, ataishi kuwa star. Nyinyi wenye munaenda, munakuja mkienda, mtaishi kumuona, mtaishi. Wacha nikwambie, wacha niwaambie kitu. Kuna kitu Anita alifanyia Mkamba na Mkamba hutawahi muona na Anita. Hata Anita ajipendekeze aje, hata Anita atumie Mkamba pesa ngapi, Mkamba aliapa na akaniambia, Kamambo, kuna kitu Anita alinifanyia na akaniambia. Na wacha nikwambie Chichi, hakuna siku utawahi rudi kwa maisha ya Mkamba. Trust me, hakuna siku utawahi rudi kwa maisha ya Mkamba. Madharau siku ya kwanza, ati Mkamba, unafanya nini? Mkamba anakwambia, nimeita mama fua anifulie nguo. Si ungeningojea nikufulie? Chichi afue nguo, Chichi. Chichi afue nguo na hizo makucha. Kama kutoka wafanye harusi, Chichi hajaioshea Mkamba hata boxer. Hata nguo za Chichi, Chichi hajaiosha. Huyo mtu alikuwa na mama fua kutoka pale kwa single room siku ya kwanza. Alikuwa na mama fua. Leo unakuja kuniambia, "Oh, babe, ungeningojea nikuoshe." Sisi ni wajinga. Chichi, unaona sisi kama ni hizo matako zako bano. Sisi ni wajinga. Ningekuoshea, ushaimuoshea gani? Handkerchief ushaimuoshea? Wacha hata boxer. Unafanya umadharau, umekuja, unafanya umadharau wewe na bochi wako, mnafanya umadharau. Mnaambiwa, mnaachanishwa kwa nyumba. Mkitaka kuiba vitu muibe. Tafuta maisha, msichana. Kama kazi yako ni kuweka wanaume kwa nyumba, wanaume wawili kwa nyumba. Nairobi unaweka wanaume wawili kwa nyumba. Kwa nyumba. Na una expect akina Anon babe wakusaidia, wakusupport, akina wengine unawaitisha pesa ya mzinga, wengine unawaitisha pesa ya baiskeli wakununulia. Uko na akili? Ati niko na Diamond, Diamond, Diamond wa M-Kopa. Eh? Amechora, na huyo Diamond wa M-Kopa amechora matatu hadi kwa makende zinampea kiburi. Kiburi. Diamond hata ukimpatana na yeye ni kamtu kafupi, kafupi kamenona huku tu, kamenona huku, huku. Ni kafupi kamenona huku tu. Hakuna kitu ingine kako nayo. Makende hata hajatairi. Kwani ni siri? Hajatairi. Niliambiwa hivyo. Na wewe Diamond wa M-Kopa, wacha nikwambie. Kuna mtu aliniambia alikupiga picha ukiwa uchi, ukiwa ndethe. Soon. Hey. Soon kitakulamba. Soon kitakulamba. Wacha hivyo, ulikuwa unashikashika wasichana tukiwa huko event ya Queen Mom, umbwa hii. Kwa choo unashikashika wasichana kwa choo. Ukiwa umewacha hiyo twiga yako, twiga yako ilikuwa inazumiwa hivi, inaanza kuambia watu, "Usinirecord, usinitakataka wewe." Huko utazumiwa hadi makende. Unaenda event unaanza kuambia watu wasikuzoom. Na wewe mwenyewe ni malaya, ulijulikana na umalaya. Kuma ilikuwa inalia kama bomu. Na unajifanyanga vizuri sana ukitembea, unajionanga wewe ni mtu mkubwa sana.
Hiyo inalia kama bomb. Msichana si dildo uko nayo kwa nyumba. Si vibrator uko nayo kwa nyumba. Wanaume wawili umefunga kwa nyumba. Msichana utosheki. Umeona hao wanaume hakuna mtu anaweza kupeleka mahali. Umekumbuka mahali mwenye alikuleta hapa umemkumbuka. Hata Nana utamaliza hata mwezi. Kama ukumbuki, tulikuwa tumekupea 24 hours. Tulikuwa tumekupea 24 hours. Na sasa hizi imebakisha 16 hours. Wewe wacha hiyo masaa iishe. Wacha hiyo masaa iishe, utuone Makueni. Yaani Mkamba hadi akalia machozi. Mkamba akalia machozi. Mkamba akalia machozi juu yako Nana. Nana sitaki kukukanyanga. Sitaki kukukanyanga wewe. Wacha hiyo masaa nimekupea 24 hours. Kama hujaongelesha Mkamba na ukamuomba msamaha, wacha kama itaisha na hujaongea wewe, utajua ujui wewe. Utajua ujui. Kesho tunakuja podium juu yako. Ni hayo tu kwa leo. Ulikuwa mnaniambia oh, Kamambo unaenda Mombasa na hood, unavaa jacket ukienda Mombasa. Akina Malisafi na akina Nyakwara wanaongea huku kama nini ime nini. Zroto ni kama imegeuka hii side nyingine. Mombasa unaenda aje na jacket? Mombasa. Sasa hii wanaongea aje? Kama pikipiki mzee. Sasa hivi roto yangu miko sawa. Sasa nipandisha watu. Sitaki ujinga mimi. Mimi sasa sitaki ujinga. Kwa hii TikTok sitaki ujinga. Kama ni huyo Diamond wa Mkopa kwanza atairi akuja kuniaddress.
Umejaa ngori.
Mimi nimejaa ngori hivyo.
Mtu ameona views imeisha, fame imeisha, ameona amekumbuka Mkamba saa hii.
Tulia basi.
Mtu amekataliwa hadi na wazazi wa bwana wamekataa. Wamekataa hadi arudi huko. Hadi kukanyanga huko wamekataliwa. Sasa hao wazazi wakijua zile vitu kwa wanafanyia Mkamba, unafikiria watapenda?
Umeshikwa na homa kwa nini ama ni nini imehappen?
Wacha nimeze maji. Mimi nameza maji narudi form.
Umeweka maji moto, unaonekana sauti imepotea.
Tinishughulika na maisha yangu. Wewe umefikiria, umesikia maisha yangu kuna mahali imekwama? Umesikia kuna mahali maisha yangu imekwama wewe? Ama unafikiria nimetoka kuuza mboro? Sasa hivi unafika kwa nyumba, unafikiria nimetoka kuuza mboro?
Haika mambo.
Hai.
Naona umejaa ngori.
Ah.
Sipendi ujinga mimi. Sitaki, sipendi kuona mtu akifanyia mtu mwingine ujinga. Sipendi.
Ni mbaya.
Hii TikTok ni either msaidike mkiwa wawili, lakini wewe usijifanye wewe ndio uko na tamaa kushinda mwenzako. Okay? Chichi alitoka kwa Mkamba akiwa na more than 20K views. Alichukua motorbike. Alituacha na Nana tukiwa tumekaa kwa car wash. Na huyo bochi wake, huyo bochi wake anaitwangwa JB. Alituacha kwa car wash na akatuangalia na akatuchekelea. Hakuwa anajua hii siku itafika. Na Chichi uko na bahati. Wacha nikwambie uko na bahati wewe. Uko na bahati hata Mkamba hajaingia online. Hiyo ujinga utaenda kufanyia huko.
Halafu unasikia
Chichi,
Kamambo, unasikia ati Chichi anasema ati anataka kurudi huko. Kwani ako desperate aje?
wacha nikwambie, hakuna mtu atamkubali pale, wazazi washakataa. Wacha nikwambie, vitu zingine tunafanya hapa kama ni jokes. Wazazi walikataa na Mkamba anajua hivyo, na ndio maana mliona Mkamba hataki kuongea mingi. Alisema wachani hii kitu ni tuongee jioni, saa hii siko nini. Unaona? Saa hii Mkamba alisema hataki kuongea hiyo story. Juu wacha nikwambie, hakuna mtu mbaya kwa hii dunia kama Chichi.
Mkamba alisema haja move on na Nana.
Eh?
Alisema apatiwe one month kwanza.
Kama
Nana amesema apatiwe one month afikirie kama atarudi. Hata Mkamba alisema apewe time.
Kwanza alisema haja move on.
juu Mkamba anapenda Nana. Unaona? Huyu Twiga, unajua bado ni mlevi huyu, ni kalewa.
Ona.
Huyu ni kalewa huyu. Mkamba juzi alilia machozi. Na Nana utarudi. Nimekupea 24 hours wewe. Haya.
Nana amesema Chichi akirudi hapo hivi anakuja kufungua mlango ya mbele.
Nimeshangaa rada.
Hadi unasemaje?
Nakwambia Nana amesema rudi Chichi akirudi.
Sasa nimeshangaa rada kwanza umehang.
Nimesema Nana amesema Chichi akirudi huko anakuja kung'oa mlango ya mbele.
Unajua acha niwaambie, saa hii unajua acha niwaambie, wakati Nana alitoka kwa hiyo nyumba, Mkamba alichukua safari akaenda kutafuta Nana. Unaona? Mkamba alifunga safari akaenda hadi hiyo Utawala kutafuta Nana. So wacha nikwambie Chichi, hizi ni mbwembwe, hizi ni mbwembwe unatafuta hapa na utapata, imagine, hautapata. Kitu ya kwanza watu washajua wewe ni unachezea watu akili. Ulianza kutombwa na ule mtu wa Tanzania mwenye ulikuja kutuambia wewe ni bwana yake ni sijui nani. Ulianza umalaya kutoka Tanzania. Ulifikisha umalaya hapa na Diamond wa M-Kopa Kenya. Si ndio? Si ndio?
Na kuna mwingine Kamambo alikuwa
Na
Lakini kama nikuulize
anamlalia mguu hata tu kumuona ni nani.
nini?
huyu mtu ni malaya, malaya yenye hata huwezi jua ni ya wapi.
Nikuulize niku nini? Niku Cloud Chaser na Cloud Chaser ama aje juu hajafuta video za Diamond ule wa M-Kopa.
Si ndio?
Sijaona amezifuta, sinaona ziko hapo.
Wacha nikwambie, wacha leave alone kufuta video. Video zenye wamefanya na Diamond wa M-Kopa ameweka private. Ameweka private.
Kuna yenye iko pinned.
Anakuja kuwadanganya amedelete.
Kuna yenye iko pinned haijafutwa.
Yeah?
Kuna yenye iko pinned na yenye wako na mtoto kwa nini kwa elevator. Iko still hapo.
Wacha ni unaona Chichi. Chichi ni mtu anapenda kufanya maprank. Unaona? Alikuwa ananiambia tu prank Mkamba, tulikuwa tunadinyana, akikuja tuone reaction yake. Like Chichi amejaa hiyo ujinga, amejaza hapa. Amejaza hiyo ujinga hapa. Huwezi ujiulize swali moja, na nao wameachana leo.
Chichi wameachana kesho na Diamond. Kwani wameachana na mama moja?
Ah, hiyo kitu haimake. Hiyo vitu haziingii kwa kitu. Hiyo vitu kuna lazima watuambie ni nini inaendelea. Kuna kakitu.
Kitu inaendelea ni moja, kitu inaendelea ni moja. Chichi fimu imeisha. Chichi views zimeisha. Unaona? Wanajaribu kufanya content na huyu Diamond wa Chemusha, hakuna content ileti. Wanajaribu kuingia live, hawa vibe.
Hebu kiasi kama mambo, narudi dakika moja.
Hawa vibe. Halafu unakuja kutuambia hapa hivi, oh, nataka kurudi kwa bwana yangu, nataka kurudi kwangu, nataka kurudi kwangu. Na ni kwako yenye unashinda hapo hivi ukibebelezana, uone kama utakubaliwa.
Kama bosi wa advice Mkamba atulie kwanza.
Juu Mkamba hata ni kama
Mkamba hawezi tulia. Goja, goja, Mkamba hawezi tulia. Mkamba kitu ya kwanza, Mkamba ni kadinya, okay? Hata kama hata Mkamba si kudinyana venye aligonga hiyo kuma ya Chichi venye aligonga, venye alirarua. Hamungejua Mkamba. So Mkamba content yake ni ya kudinyana. Na ndio maana mnapata Mkamba ako na condom. Kila mahali amejaza makondom. Hata huyo Chichi hajailala na Mkamba bila condom. Hata huyu Nana Mkamba hajailala na yeye bila condom. Juu Mkamba anatakanga akuwe sure bet. Haja mess, haja mess. So Mkamba nikadinya. Mkamba wacha Mkamba content yake iwezi isha juu ya mwanamke. Mnasikia? Mkamba wacha adinyane, wacha adinyane. Mkamba hayuko hapa hivi juu ya marriage. Hayuko hapa juu ya marriage guys. Mkamba mwacheni adinyane. Akikosa kudinyana tutasahau Mkamba.
Tendo la ndoa.
Wewe na wewe utashinda ukifuliza hapa ukituuza masikio. Mtu anaweza fikiria ni pesa mingi umetumiwa. Na una nini hapa unanunua data. Surely.
Hapana Kamambo.
Sasa utashinda ukitu tu huwezi mute.
Lakini Kamambo, we kama rafiki wa Mkamba huwezi tu muadvise kwanza atulie, aachane na stori zao wanawake.
Hiyo ni okoa. Kamambo niko na kuamini.
Hapana, wacha Mkamba adinyane my friend. Nini yake ni kudinyana na akikosa kudinyana watu watamsahau. So wacha Mkamba adinyane, adinyane kabisa. Hivyo ndivyo naweza muadvise. Mkamba mahali huko wewe dinyana, dinyana kabisa. Wacha Mkamba adinyane.
Sasa unajua shida Kamambo ni yeye analeta wanawake kwa life yake, anapatia wanawake fame, wanawake wanatoka wanamwacha. Nani anasumbukana hapo? Si ni yeye tu.
Hata kama anasubukana wacha atapata mtu ako na akili. Unajua kitu yenye hajapata ni mtu ako na akili. Lakini akipata mtu ako na akili my friend, hai hata nyinyi mtapenda. Sasa Nana alikuwa anataka boutique na yeye nilimwambia atupee miaka 2 pesa ya boutique itapatikana. Akae pale pesa ya boutique miaka 2 si mingi. Boutique inataka pesa mingi. Goodwill peke yake pale pale hivyo kwa nani kwa Mary Musyoka nasikianga ni 3.5. Si atupe tu time tufanye turudi tu pamoja eh? Kwanza election iishe, sisi tutampea pesa ya boutique. Pesa ya boutique inataka mita kutoka kaa 10 kwenda na juu. Pesa ya boutique si kibanda. Sasa shida yake sasa ni kiburi tu. Yeah?
Nana naye ako na kiburi, hiyo naye ni ukweli.
Si ndio? Na huyo na unajua unawapata live wakiwa na huyo Mrs. Auka wa M-Kopa bado wanachangisha live 3 hours wamechangisha 1500.
Na nauliza Kamambo, kuna hii game yenye nani anachezanga, Nana anachezanga, si alikuwa na doa akitoka kwa Mkamba, mbona anachangisha tena na anatoka?
Kazi ni Nana, kitu ya kwanza, huyo msichana ako na pesa. Leave alone kucheza hizo game. Alikuanga aligongwa 17,000 wakati alitumanga Mkamba akaunti ya Mkamba ibaniwe. Akagongwa 17K. Huyo msichana saa hii akiingia live hakuna kitu, hata hataki story na watu. Anaingia tu kama saa hii wamekuwa na watch trading. Watch trading anamwambia Mkamba anakupenda. Anaambia watch trading, chukua game. Chukua game. Unaona? Nana ako na doo. Unaona? Nana akosi, Nana ako na pesa. Alitumiwa 50,000. Eh? Unafikiria?
ni mjinga akienda kuchukua nyumba ya 8500? Ako na do, lakini shida yake ni ujinga. Anadhani hiyo do ametoka nayo kwa Mkamba inaweza muweka kwa maisha mzuri. Hakuna hiyo do, hata kama ni pesa mingi ni 200,000. My sister, hiyo si pesa. Rudisha kiherehere kwa Mkamba, jijenge. Hiyo botiki utapata, tupe miaka 2. Election ikishaisha 2030, 20, tuko 2026, 2027, 2028, 2029, sasa December utakuwa na boutique. Tupe miaka 2 peke yake. Hii mwaka imeisha, hata usihesabu. Election iishe, tutoe Kasongo, tulete mtu mwingine. Mimi hata sijaanza, Nana, wacha nikwambie, mimi hata sijaanza kusave. Mimi nitasave ni tukishatoa Kasongo ndio nitaanza kusave. Saa hii si save. Na save nini? Wacha kiherehere ya maisha. Nana, uko 21 years, mimi niko 35.
Alafu Okay, Kamamba umesikia ananunua kitanda before anunue mattress. Unanunuaje kitanda first? Mtu unanunuanga mattress kwanza unaweka chini.
Mtu mwenye anamchangisha hapo, si unaona venye anajiita? Si unaona venye anajiita? Na hata yeye ako njaa, hata hajui kitu yenye atakula jioni. Hajui kitu yenye atakula jioni. So mi kitu yenye nitasema, Nana, rudi kwa bwana yako, wacha kiherehere, wacha bio na maisha. Kuna mtu aliniambia kama hujafikisha miaka 40 ufai kuwa na milioni 1 kwa bank. Umetoa wapi hiyo pesa? Umetafuta hiyo pesa aje? Ukiwa aje? Hiyo pesa utaanza kupata ukiwa na miaka 45. Ndio utaanza kuona banki yako iko na 1M kupanda. Saa hii wacha kiherehere, kaa kwa Mkamba, jijenge, okota mamia mia, okota pesa yenye utapewa hapo. Wacha kiburi, wacha kublock watu, wacha kuambia watu wakojoe walale. Ha, wewe wacha hizo wewe. Kama mimi niko naelekea 40. Mimi hata sijaiona mita na mkono na macho, sijaiona mita na macho. Kiherehere mingi, uko 21, unapeleka wapi pesa? Wewe ni mahitaji gani uko nayo? Rudisha kiherehere kwa Mkamba. Na mimi sitaki mambo na wewe. Nana. Na huyo twiga focus na maisha yake ya kuweka wanaume na kuleweshwa na hao wanaume. Soon tutaona kibwenye ya Nana, ya nani, ya Chichi. Tutaona kibwenye ya Chichi soon, soon. Soon. Soon tutaona kibwenye ya hiyo, unaona huyo ostrich, tutaona kibwenye yake. Mtu mjinga angekaa na mtoto wake. Saa hii angesapotiwa, angepata support mob. Angepata masa. Unadhani ni wasichana wangapi hapo wanakaa na watoto wao? Wewe kiherehere ati unakaa na wanaume wawili, mtoto umemwacha kwao kwenu nyumbani. Bado kwenu nyumbani si ati ni venye mko sawa. Mtu tu juu amechora matatu hadi kwa makende, hiyo inakufurahisha sana. Hiyo inakufurahisha sana. Unamaliza kutaptapu anakuambia niitishie KFC. Hiyo nyumba hampiki. Hampiki hiyo nyumba. Mkitoka kwa Mkamba hata hamuna pesa ya kubook Uber kutoka nani? Kutoka Masai Lodge huko ndani kwenda hadi nasikia unaishi sijui Reisa sijui wapi. Unaitisha nduthi. Na venye wewe ni mrefu unakaa twiga. Utaguza mtu wa nduthi na magoti huku bwana. Si uchukue Uber. Uber ni 180. Mtu mjinga, mimi sijaiona mtu mjinga kama wewe Chichi. Unakaa tu hiyo kibwenye yako ilikuwa inalia kama bomb. Hakuna kitu ingine iko kwa akili. Nimerudi kwangu, nimerudi kwako. Kwako ni wapi? Unajua hiyo nyumba ni watu walichanga. Hakuna kitu yako huko. Na wewe Nana, nikimalizia, uache tabia. Ukipata mwanaume mwingine usiende hata hiyo za tabia uko nayo. Uliiba balbu kwa Mkamba. Uliiba balbu kwa Mkamba, balbu ya 150, takataka hii. Uliiba balbu ya nini? Kevo ulimbeba t-shirt, ukambeba vitu zote za nyumba, ukambeba hadi shurak. Wacha wizi Nana. Ukiolewa na mwanaume mwingine, msichana uko 21 years Uko na experience ya ndoa kama ndoa tano. Kwani ulianza kuolewa ukiwa 10 years? Usijaribu kuiba kitu ingine. Kama bwana yako mwenye atakuoa, kama bwana yako ako hapo, upaki vitu akiwa hapo. Wacha hii tabia ya kuibaiba vitu zenye hata haziwezi kusaidia. Wacha hizi tabia wewe. Balbian 50 itakufanyia nini? Uliacha Mkamba kwa giza. Balbian 50. You are full of shit. Wacha tabia. Ukipata mwingine kama utaolewa na Omondi ama nani, ukitoka kwa hiyo nyumba usimuibie hata kiatu, hata socks usiibe, usiibe. Unasikia Nana? Jiheshimu sana wewe, mwanamke mjinga. Uliacha kijana wetu akiwa kwa giza. Con woman wewe. Nilikuwa nafikiria Kevo anakuwekelea. Na venye nilipiga Kevo nikamwambia acha hiyo maneno. Ati wewe yeye Kevo ni bitter. Kumbe ni ukweli. Balbian 50. Na carpet na nikununuliwa ulinunuliwa. Mwanamke mjinga wewe. Balbian 50. Na uko hapa hivi mnachangisha 3 hours mnachangisha 1500. Unafikiria venye ulitoka kwa Mkamba utapata hiyo nyota? Chichi hata hakuchangisha hizi masiku zote unachangisha. Unajua Nana, kitu yenye unakosa supporter ni hiyo kiburi uko nayo. Kwanza uliblock mtu wake kusaidia, hata ukachangisha kitu kwa hiyo nyumba. Lakini juu ya kiburi yako na hiyo forehead yako imeanza kwa kisogo, hakuna kitu kingine unafikiria. We as long as nyumba iko na chakula, iko na unga, iko na unga mbili za kukula. Eh? Hakuna kitu kingine unafikiria. Ukilala tu kazi ni kunyamba nyamba kwa hiyo kitanda ulinunuliwa sijui 30K. Kuliko hata ufikirie uuze uzungushe mero na ama uweke kazi. Huyu msichana mjinga unaenda kuchukua nyumba ya 8500 na una kazi. Mbona usirudi Paipu mahali ulikuwa unaishi nyumba ya 3K? Mbona uende nyumba ya 8500? Mbona uishi nyumba ya 8500 hauna kazi? Mtu akipanda hapo kukuambia Nana, hungechukua nyumba ya 8500, unamwambia ashuke akojoe alale kama hakuchangii. Takataka wewe. Tumjinga kama wewe. Hata acha tu nisikukanyange. Acha tu nisikukanyange. Acha tu nikuache. But hiyo 24 hours ikiisha, wewe Nana, ni mimi na wewe. One on one. One on one. Mimi na wewe. One on one. Hiyo 24 hours ikiisha Nana, ni mimi na wewe. One on one. Mi hakuna mahali tu. Mimi nimewanyamazia sana kwa hii TikTok. Hata siwaongeleleangi. Nimewanyamazia sana. But mumekuja sana, mumenifinga koo, nimewatapika. Kila siku ni drama, ni drama.
Ah, nilikuwa nataka kutafuta mtu wa nne.
So huyu nani nani?
Una atatuua.
Kamambo, uko na nyota?
Kamambo hapo ako na restriction.
Kama ako na restriction, kama una nyota jishushe please. Juu hapa tumejawa nyota.
Hey, sina nyota. Sina nyota.
Basi shuka, hatuwezi.
Nyinyi na nyinyi kila time mnafikirianga ni coins. Kila saa ni coins. Hauna maisha, mtu ako Germany, kazi ni kukaa kwa hiyo single room yako JB. Kazi ni kukaa kwa hiyo single room, utokangi. Ulishindwa kufanya kazi Germany, kazi unakaanga kwa nyumba. Uliona TikTok iko na pesa. Takataka wewe.
So guys, hiyo ni ya leo. Hiyo ni ya leo. Nataka nipumzike. Mimi mnajuanga mimi nakuanga na kazi yangu, nakuanga na boda boda yangu, hata kama ni yalipa mdogo mdogo. Nishatoka boda boda zangu, nimekuja nimepiga kelele, nimepiga kelele wana imeisha. Naweza enda sasa nilale, niamuke kesho wa 6, niingie sasa, niingie stage, nianze kubeba 50 zangu, 50 zangu, 50 zangu za nduthi. Nduthi ndio imenifikisha hapa. Nduthi ndio imenifikisha hapa, hata kama ni alone. Mimi si Black Ambassador. Huyo Chichi anajitanga Black Ambassador wa kudinywa. Mimi si Black Ambassador. Mimi ni Kamambo. Mimi ni Kamambo, mimi ni mtu ya nduthi. Yeah. Mimi si Brand Ambassador wa mataka, wa hizo matakataka. Mimi ni Kamambo, nafanyanga mambo zangu, nitaingia live nikitaka, nitaingia live nikiwa stage, nitaenda nifanye kazi yangu, hakuna mtu atani advice venye nitafanya kazi. Sawa? Joy, enda ukadinywe mkundu, sawa? Usiniletee ujinga kwa live yangu. Mtu na nani, mtu mjinga hata haezi hata fikiria hata azungushe melon na bucket. Mimi mwenyewe naendesha nduthi na hata maisha yenye nakaa, wewe Chichi, Mkamba, Diamond wa M-Kopa, Mrs. Auka wa M-Kopa, hamwezi fika. Juu mnadharau wingi kazi. Siwezi fanya kazi ya boda, siwezi fanya kazi ya kuzungusha melon juu wenye wanazungushanga ni wajinga. Ni wajinga. Ni wajinga. Siwezi uza kwa kibanda. Siwezi. Wenye wanazungushanga ni wajinga. Wenye wanaendesha motorbike ni wajinga. Hakuna mtu mwelevu hapo. Si ndio? Kazi tutafanya hizi kazi mbaya yenye hamtaki, na bado mtaona tu maisha yetu iking'aa. Kwanza hiyo nduthi niko karibu kumaliza. Nimebakisha kitu kama 60K nimalize hiyo nduthi. Na mtakuwa mnaniona hapa. Soon nitanunua gari kubwa hapa, mtakuwa mnaniona. Nitakuwa nawapea lift. Hawa hata si kukanyanga shingo, hawa ni kukatakata hivi kama umetupia kwa dirisha. Mtu anakuaddress na anahangu manguo na kamba. Mtu anakuaddress na anahangisha manguo na kamba. Tusuruali ameanza kwa ile kona hadi kwa hii kona ingine. Na anakuja kukuaddress. Umehangisha kamba kutoka, umepigilia kamsumari pale hadi huko. Umehang tupanti tumeraruka. Hauna maisha hata. No, you know mimi naangalianga maisha ingine hapa mnaishi. Na unakuja hapa hivi kuongelelea mtu hata hauko hata level moja na yeye. Nenda ukaendesha nduthi, nenda ukaendesha nduthi. Hiyo nduthi inaweza kulisha wewe na familia yako. Mi by the way, kama mtu hauko level yangu, usini address. Mimi hata usidhani, usishinde hata ukicomment. Mimi kitu yenye nafanyanga sijui kusugarcoat. Kama mtu amekosea na kujanga na kuambia wewe Kang'ethe umekosea. Hata ikuwe wewe ni rafiki yangu, hata ukuwe tulikuwa na wewe jana. Kama umekosea, umekosea. Sitakuja hapa nikuanze kukwambia, oh, mtu wangu unajua hapo ulichoma, sijui nini. Nitakuja nikwambie bro. Mtu afanyangi hivyo, sawa? Mtu afanyangi hivyo. Ati haya uko na level na umekalia mtungi ukiniwatch. Mi kiti hata yenye nimekalia inanifanya massage. Kiti yenye nimekalia inanifanya massage mtu wangu. Kiti yenye nimekalia inanifanya massage.
Wewe umekaa kwa mtungi, nyumba yako iko na kiti moja na iko kwa kona na ni katu sita, hata pengine hata si katu sita. Na unakuja kuniaddress. Na mimi sija kuaddress. Na simu ya M-Kopa kitu hata unajua kitu yenye ina nini inaharibu hao watu. Nimejua ni moja. Kuna mtu alikuja akaintroduce wifi mtaani. Nasikia unalipa 10 bob unapata data za 3 hours. Sijui 5 hours. Huyo mtu hana kichwa mzuri mwenye alileta wifi mtaani. Na hizo wifi mtaani zinafaa, unajua hizo wifi mtaani zinafaa kukatwa hizo. Hizo wifi mtaani nyinyi, wakati tutaziamulia hapa. Kama ni bundles mtu anatumia, niko sure wengi hawangekuwa hapa. Wengi hamungekuwa kwa hii live. Kama ni bundles mnatumia, hamungekuwa kwa hii live. Mungekuwa mshalala. Sasa ni saa 7. Unaamuka kazi kwenda kazi. Kesho by saa 11 unafaa kuamka kwenda kazi. Uko live ukiniwatch. Uko live ukiniwatch. Kesho saa 6 kazi ya wenyewe inafaa kuwa imefunguliwa. Lakini wifi mtaani imeleta hii issue yote. Itu imeleta hii issue yote. Ungekuwa ni bundles unatumia mtu wangu. Walai Mungu mmoja ungekuwa hata unatumia, ungekuwa live saa hii. Hata ikuwe ni Airtel, ungekuwa live. Mwingine, hebu niwaache. Mimi sikuwa nikuja kukanyanga nyinyi mnanitusi. Mimi wacha niwaache. Hebu mulale. Hebu mulale. Nataka kufanya mambo ingine. Hebu mulale. Mimi kwenye naishi hata nikishout nikifanya nini, radio yangu mimi situmii radio kama wewe. Sijui ati natumia nini ufa. Ufa ni wewe unatumia bro. Sawa? Sijui ufa yangu mkipatana na mamorio wako sijui na ufa yangu inagonga, inagonganga kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo plot yetu hakuna mtu ako na ufa kali kama mimi. Mjinga. Bado unaongelelea ufa. Kila mtu askate, saa hii masaa ya chai imeisha. Kila mtu askate, wengine waende kwa live za Boscan, wengine waende kwa president wa Madwanzi Malisafi, wengine waende kwa sijui kwa nani. Hebu endeni mkachange. Chai imeisha. Chai imeisha. Skata, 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 skata. Skata. Guys, hebu endeni kwa live zingine. Endeni kwa live zingine. Kuna kitu kingine nataka kufanya kwa hii live. Endeni kwa live zingine. Nana ako live, endeni mchangie. Mwingine ako live, endeni. Mnawaambia muende, hamtaki kuenda. Mnataka nini?
Kuna restriction aje?
Mnataka nini? Mwambie muende, mnataka nini? Si muende. Kuna vitu zingine nafaa kufanya za muhimu, za maana.
Eh?
Mafra. Mafra.
Eh?
Ushaifukuza watu kwa live yako na wataki kwenda.
Unawafukuza kwa nini na ni watu wako wanakupenda ndio maana wako hapo. Mwenye akupendi hawezi watch life yako. Mwenye akupendi hawezi watch life yako. Wanakupenda ndio maana hawataki kuenda.
Wewe uko na watu wako kwa hii TikTok.
Hii hao watu wenye wanakuja wanakuwatch hao ndio watu wako. Hao wenye wanakuja wanakuwatch hao ndio watu wako. Guys, tap and send roses. Tap and send roses.
Unajua, wacha nikwambie. Hauzoi sema atu mnataka niende live? Wacha niende. Umafra.
Ni nini mbaya na simu yako?
Hebu kidogo, dakika moja. Guys, hebu endeni. Let me go. Juu hata nikisema nicheze game hakuna mtu atani gift, hakuna mtu atanitapia screen. Wacheni niende. Sawa? Mimi nitoke kwa simu yako. Sawa, nimejua ni maneno mnanitafuta. Nimejua, wacha niende. Wacha niende live. Mnajifanyanga hapa hivi venye mnapenda mtu. Wacha niende live. Endeni, bye. Wacha niende live. Nikicheza game hakuna mtu ananitapia, hakuna mtu ananigift. Niko na watu wako level 20, wako level
Nitambua kule. By the babes waambie like kila mtu alikuwa tu Chichi chi, nikienda kupita Chichi Chichi, I hugged everyone mwenye alinitambua. Ati TikToker fana, I'm not a TikToker.
You're not TikTokers.
I'm not a TikToker bwana. Nani amekwambia mimi ni TikToker? Chekesha, amesema celeb chekesha. Mwiti anakuanga kumlevi akifanya hizo nini zake, hizo madrama zake sijui oh. Mi unajua nisikia alisema ati babe alikuwa uko na wasichana, na hiyo time nilikuwa niko hapo na Diamond. Ngoja tuone kile anasema. Umedinywa. Eh, nimetoka kupewa morning glory. Kai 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 kai. Kabla nioge. Ah. Nimepewa proper. Si eti. Up Mwiti. Mwiti tuma request. Watu wanataka kukuongelesha. Lakini hiyo dress yako, dress yangu ilikuwa smart. My dress was looking so nice. Hamkosangi excuse. Ai. You should go and peruse pitie pitie uone venye I was looking nice. Go to King Master's page and look at my dressing code. Go to King Master's page right now and look at my dressing code. It ate. Yeah, I was looking nice. Even the shoes were looking nice. Do you know how much New Balance is? Mnajua New Balance ni pesa ngapi? Or you are there just talking, talking. Yeah, I was looking nice. Watu wengine sasa at this point nyinyi ni wivu mko nayo. Hai. Ni wivu at this point sasa ni wivu mko nayo. Ile dress yenye nilikuwa nimevaa nilichange nikavaa a different dress. No, Air Force nimevaa mpaka zimenibo by the way. Air Force I rarely put on. Mnafaa muende kwa page ya King Master muone nguo yenye nilikuwa nimevaa, dressing code yangu ilikuwa imekubali. Santa anakutusi. Ah, ah. Sasa mimi na kila mtu ananitusingi TikTok. Santa atanishtua. Hadi dada yangu mwenyewe ananitusingi, itakuwa nishtuke na Santa. Si anitusi. Ayai. Ona mpaka Mkamba anatuma bibi yake akuje aniongeleshe. Ni mbaya. Wewe na kadem kanakuja. Ai, mimi siwezi tumika hivyo. Mimi huwezi niambia ndo kuongeleshe Chichi nikuje.
Leo nimepiga mechi nimechoka rada. Kwani nimepiga rounds ngapi hiyo?
Like 1 hour hivi.
Wana imeisha.
Eh, hata I think it's more than 1 hour. Silikuanga ni saa 6. Silikuanga ni saa 6 tukianza kulala, saa hizi ni tuseme around ni 1 hour, around 1 hour 20 minutes. Eh.
Mimi sijaangalia time, wewe ulionaje time?
Mi niliona si hiyo time ndo tumepigiwa tukaambiwa penye tunaenda kukula lunch. Ningekosa aje kuona hiyo time ndo nimepigiwa tukaambiwa tunaenda kukula lunch.
Nasikia niko na nguvu, turudi hapo.
Ai.
Twende. Acha hii simu hapa ikae hapa. Twende tu. Tuache hii simu ikae hapa turudi tu. After kama 20 minutes.
Kabla upige ndugu.
Ai, sasa ndo tumekulana tukaingia bafu tukaoga tena ndo huyo anataka. Kwani
Si tunaacha hii kamera hapa 20 minutes narudi.
Hatuwezi acha maybe to end live.
Guys, tuende live tuende nani round 2.
Ule unakumbuka ule dem nilienda kuchukua nini yangu kwake, sweta fulani ya chuichu hivi. Si ya text mama wa bag, kwani mimi nauzanga bag? Si text mama wa bag amwambia mtumanishie bag. Mbona watu wengine wana DM mingi mama wa bag wanamwambia wapelekee bag? Mimi nikishauza kwa live ni hivyo. Una text huyo mama WhatsApp unamwambia kuletee bag yako. Sasa kinifungulia mimi chai. Ai. Anyway, anywho mimi niko vacation, mimi sitaki stress za watu. Afungue live, I invite kila mtu hii TikTok. I don't care. Saizi si masaa ya kushinda nikibishana na watu. Aki, na niliambiwa huyu dem atakuja kukugeuka vibaya. Niliambiwa huyu dem atakuja kukugeuka vibaya. Nika assume mtu akitaka bag yake si ya text Lydia amwambie bag yangu sikufanyiwa delivery. Kwani mimi nafanyanga delivery za bag? Mimi nauzanga nguo si bag. Mimi zangu ni nguo. Peleke ujinga huko. I'm a fucking baller, girl on me. No man fit talk shit to me. Ilumi, igo collect.
Kwa kike na.
Mbona matusi? Nimetusi nani? Unajua na kublock wewe. Umesikia nikitusi mtu? Wewe endelea kunichokora. Sasa tunapika nini beba? Kuna the only thing iko ni mayai na bacon na upendi bacon. Upendi.
Mimi nilikula bacon.
Mawe ya.
Ya, nani iko?
Hmm?
Okay.
Tunapika ama tunaenda kukula kwenye tumeambiwa twende tukakule.
Kutoka sasa hivi.
Eh. Sinataka nivae tutoke. Siwezi pika na tena tunaenda kukula saa hii.
Guys, niko njaa, manake na mechi hapa kutoka asubuhi tu man. Kazi ni mechi.
Nywele imeharibika haki.
Sinazivuruta hivi, so what do you expect?
Hata zingine umeng'oa. Ai.
Ati shida mwana njaa uoshe.
Hey.
Lakini watu wanajua kuhurumisha mtu. Ati uoshe.
Nasikia hadi huko majirani wanakulana. Unasikia kweli? Santa amekufungulia chai. Mwambieni anifungulie uji aachane na chai ama busaa.
Kama usiku. Hakuna kwa na hii kama.
Ah, mwambieni anifungulie busaa aachane na chai.
Sina hiyo masaa, mi niko vacation, sitaki stress za watu sahi. Hata kama sijakufanyia delivery, wachana na mimi saa hizi tu, waongee nikirudi Nairobi tafadhali.
Leo ndakoja uoshe.
Eh?
Pikia bwana kashaanza.
Tuongeeni nikirudi Nairobi, saa hizi mi sina masaa ya ku
Kashaanza pikia bwana.
hata akunywangi chai. Diamond akunywangi chai. Diamond amekonda. Mnapenda kujiamulia mambo. Diamond mgani amekonda mwenye ako na kitambi au? Hey, lakini babe, nimeona watu wengi in person. Nimeona Ruga, nimeona Aslay, Inda nimemwona mara mingi. Ah, Inda tena. Nimeona Whozu. Kama singeenda event ya Queen Mom singeona Whozu. Nani mwingine?
Dulla Makabila.
Dula. Nani mwingine? Huko vurugu kwanza nilionanga maselebu wote actually, our musicians kina Nadia, huyo Arrow Boy, kulikuwa na nani mwingine? Walikuwa ni wengi, ni venye sikumbuki. Umeona mimi lakini hujui, hujai niona.
Hujai niona. Umesema hujai niona.
We ni nani? Maybe nishai kuona. Sasa sijakuona. Unajua sawa maselebu wanakutananga place moja. Hmm? Kukulana si kazi rahisi. Hakuna. Nilikula zote jana. Hakuna. Pia iliisha.
Wewe. Tafadhali niamke sasa niende huko sasa.
Hakuna. Ngoja nikuangalie.
Kuja na koke yangu hapo kwa fridge.
Kwa kumeisha.
Kwa coke yangu iko hapo na ulikuwa unakunywa ni zako.
Mimi sijakula.
Hiyo ni drink.
Ni juice.
Tuletee nani yangu hiyo? Hiyo juice yangu basi. Letee juice yangu. Nichemsha hiyo nani? Guys, tuko ndani ya Nyali, hatujatoka. Tuko nani? Tuko ndani ya, sorry, tuko Shanzu bado, hatujatoka. Tuko ndani pale pale ya ile classic B&B, 2 bedroom and 1 bedroom. Vipi? Mambo. Hello. Wewe vipi tena wewe? Ukitaka kunisalimia, inua mikono juu niko hapo. Si mtume hata za mzinga bwana. Mtume hata za mzinga bwana. Anyway guys, tuko Shanzu hapa. Kwa hizi B&B hapa 2 bedroom, 1 bedroom. Nitaingia live baadaye nionyeshe kila kitu kama imepangwa, ziko nyingi. Hauwezi furahisha kila mtu. Sasa nyinyi mnajua.
Acha niangalie mwenye anaweza pandisha hapa nisalimie.
And it's not another luxury apartment complex or a restaurant where everything is a bowl. It's Team Speed, here to take over Central Park for the YouTube FIFA Creator Cup. A football match July 12th, 5 p.m.
Sasa mnasema hapo hapo mkiapiwa mnaingia nyasi. Are you guys okay? Hey Broki, my fellow Broki.
Oh, you love what means
Ha?
Me
Mtoto hiyo cold sasa.
Najua after nimeleta ndo nimefikiria.
Hiyo nani siko hapo hiyo juisi hapo.
Nini?
Hiyo juisi hapo.
Kunywa maziwa, chana na soda.
Nasikia kutafuta nini kitu.
Maziwa ni healthy. Nani una app?
Hmm?
Nani una app?
Nimesema ni mwapa ni baya mzinga nione kama Amaya.
Mambo, mambo,
Poa sana kwaje?
niko poa.
Niambie. Nimesema nataka kunipea mzinga yangu.
Ah,
Nasema niko hapo nibaye mzinga, si ndio?
mzinga ni ngapi?
Mzinga inanga mwisho, so naweza tuma yoyote. Uko nayo, taongezea.
Namba iko wapi?
Nikusomee.
Pin hapo juu.
Sasa nikusomee juu sitaki waseme nachangiwa. Ja, watu wanakuanga na mambo mingi.
Pin.
Nikienda nyuma nitaanguka.
Sawa.
Tena unachangia.
Eh, bwana. Basi mimi napenda nataka true fans wangu, sio watu wanajichocha. Ameanguka huyu jamani. Maskini ya Mungu. Mchange za mzinga hapo guys. I'm coming back.
Tumepata bwana sasa. Nitakula block, hujui niko hapa kando yake. Mtoke mtembee, tunatoka tunaenda lunch kwa Nyar. Nitangwa Nyar nani? Naenda lunch kwa Nyar John. Bado tunaenda kubuy outfits za nini? Bado tunaenda kubuy outfits za inaitwa aje? Na msiniambie nivae nguo sivai. Nishawaambia mapema. Tunaenda beach. Tunaenda boat racing, si boat racing nini? Motorboat. Inaitangwa motorboat babe. Motorboat tunaenda ride, tunaenda kuride motorboat na lazima tuende tukabuy outfits ndo tukuje. Because tunataka kuchukua videos. Want to take some videos. Chichi, hey, hello.
Bado najamulia mambo.
Acheni kibwenye yangu ipumue juu eh. Imepepetwa. Wa?
Mweke za mzinga hapo guys, tuheshimiane.
Guys, nawapigia story ya jana vya tulitoka huko vya nilivuruga Diamond. Ama niache. Ha?
Alikuwa anataka tuachane. Ongea sawa.
Jina ni Alphonse. So guys, tumetoka huko. Niseme story ya Masauti ama niache?
Ongea wa record.
Hiyo ndio kitu naogopa tarekodi, ndio nimefikiria.
Mnunue mzinga hapo guys, msikuwe hivyo. Huyu akunywangi, mimi nakunywa, yeye akunywangi pombe.
Me too, me too. Ah, mi nilijua babe niko na fans. Acha na watu wenye wanashinda kunitusi huku. Kwa ground. Mtu anakupenda mpaka anataka kukung'oa nini? Anataka kuenda na wewe. Mtu amekukatalia mpaka anataka kuenda na wewe.
Napenda kujiamulia mambo. Mm. Bara mchange mzinga nyinyi mnauliza mambo yao.
So ulikuwa umefikiria nini jana?
Mm? Mm?
Ulikuwa umefikiria nini?
Aje.
Hmm?
Aje.
After nimekwambia nataka tu break up, sikutaki, nataka tuachane. Hmm?
Guys, huyu msichana hafai kukunywa pombe by the way. Hmm? Hiki kimetokea leo.
Mm. Mbona sioni? Inaonekana? Mm.
Mm. Na comment section. Washaamua ni hiyo ndio kitu nataka kuandika sasa.
Hivyo sasa ndo wanataka wao, sisi hatutaki hivyo. Naona tu mabega nimekonda mabega zangu, si unaona hapa ni nini? Si unaona hapa? Ukitaka kujua nimekonda unaangalianga hapa kuna nini nyama. Ona, ona hapo shimo. Nafanya aje baby?
Mm?
Si unatoa hivi kwanza.
Mm-mm.
Hmm? Siko sawa. Ni venye siwezi waambia ni nini inanisumbua but siko sawa. Nikinona sana ndo huwa nakaa vizuri. Acheni ninone. I wish I was able to recover my Snapchat photos nionyeshe.
Msichana uko na ukedi.
Ukimwi naye sina. Hiyo nayo. Ukimwi nayo sina. Inanitafuta inanikosa.
Hebu fungua kwenye nasema nani?
Hakuna kitu mzuri kama kukuwa na partner
Mko na ukimwi.
mwenye mnajuana ako hivi na uko hivi. So
Mmeshaamua tena mko na ukimwi lakini mko na mambo. Yaani nyinyi mnaamua kila kitu.
wanajiamulia, wanapenda kujiamulia.
Hmm? Hmm?
By the way, babe, nasikia tumbo, aki tumbo inashinda
Mimi nakuja.
We are about next in the foreground.
Na uweke exclamation mark.
Niamuka. Babe
Nipake mafuta babe.
Eh.
Najua siwezi inama.
Unajua hapo kinoto miguu kidogo tu hivi. Haya.
Sasa najua sasa siwezi inama, nipake mafuta.
Kopi mafuta.
Ndio hii. Leta nishikilie ndo nisionekane nini kinywero. Leta hiyo nini. Kwani unachaja aje? Unakwanga umeachilia. Love you Kasmoli. Oneni uso wangu, acheni nitoe filter muone venye uso wangu kinakaa vizuri. Yes baby.
Wanado kweli.
Hebu ngoja ndaangalia. Iko wapi hiyo filter? Ai.
Cause what the hell?
Oneni face yangu. Sijui naweza fanya aje muone. Bado naona ni kama hata mnioni vizuri.
Kesho ni Monday.
Kesho ni Monday na tunafaa tukue kazini na hatuendi leo. Tunakaa huku wiki mzima tujibambe, twende huko nini beach. Tutakuwa tunaenda beach daily, tunaenda kunini.
Kama tuko na nini hapo?
Hebu nipake mafuta.
Usikize.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.